Msikilizaji, hii ni sehemu ya pili ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Julai 7, tukiwa tunaianza na kukumbusha tu kwamba riwaya hii imeandikwa na mtunzi Richard Mwambe ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0766974865 na Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari za simu 0743217523. Hii ni sauti ya PascoTuliano. Moja kwa moja tunaianza sehemu ya pili ya riwaya iitwayo Julai 7. Sehemu ya pili inaanza wakati Kamanda Amata amekwisha kuwasili jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kutoka huko Hong Kong nchini China. Kamanda Amata alikaribishwa na vichwa vya habari vya kutisha katika magazeti siku hiyo. Mlipuko mkubwa waitikisa Dar es Salaam, na jingine likaandika ugaidi waibukia Dar, na mengine mengi aliandika kila moja kwa jinsi zake. Amata aliinua uso wake na kumtazama waziri wa ulinzi, kisha akamtazama Madam S na kushusha pumzi ndefu. Yes, kamanda, hiyo ndio hali halisi iliyokumba mji wetu. Taifa lipo kwenye maombolezo ya siku 3. Serikali inaomba ofisi yenu, wewe pamoja na Madam S, kuikamilisha kazi hii kwa haraka na ufanisi mkubwa. Tuko tayari kutoa msaada wowote pale utakapohitajika. Nawatakia mafanikio mema katika hili na Mwenyezi Mungu awatangulie. Waziri wa Ulinzi Mheshimiwa Maige alimaliza rai yake. Amen mheshimiwa. Kamanda Amata alijibu na kumtazama Madam S akiwa ndani ya suti yake nyeusi. Amata alinyanyuka kitini na kuongozana na Madam S kutoka katika ofisi hiyo. Walipita pale alipo Miranda na kuagana naye. Jicho la Kamanda Amata lilimtazama kwa tuo mwanadada huyo ambaye daima utamkuta akitengeneza kama sio nywele basi rangi ya midomo kupitia kioo kidogo alichokihifadhi katika mto wa meza. Hata usipojiremba we bado ni mrembo tu. Amata alianza uchokozi wa maneno kwa mwanadada yule. Kamanda, kwenye warembo nitakuwa mimi? Alimjibu huku akiarembua yale macho yake makubwa. Nitoe lunch leo. Alitoa ombi hilo huku akiendelea kujitazama kwenye kioo. Usijali, mrembo kama wewe hakuna mwanaume atakaye kunyima lunch bwana, hata Dina kabisa. Amata alijibu huku akiwa ameushika mlango tayari kwa ajili ya kutoka. Honi za gari ya Madam S zilimshtua Amata kwenye maongezi yale. Unaitwa na mama yako huko uende, Miranda alimwambia Amata. Okay baby, nitakucheki mida, alijibu na kutoka nje. Aliingia katika gari na kuketi, kisha akajifunga mkanda wa usalama. Hivi hii tabia yako utaiacha lini? Wengine wake za watu hao, Madam S alimueleza Amata. Ah bibi, hata mimi mtu jamani, alijibu kwa utani. Shauri yako, hivi vingine vitakugharimu sana. Ah, ondoa shaka bibi. Hili bomu lilikuwa ni bomu la masaa, bomu ambalo hutegwa makusudi kwa malengo maalum. Kwa hiyo sio mlipuko wa kawaida, ni wa kukusudiwa huu. Kapteni Savana alikuwa akimpa ripoti ya kwanza ya uchunguzi Kamanda Amata walipokutana pale makao makuu ya jeshi Upanga. Kwa hiyo unataka kuniambia mlipuaji alitega kwa malengo maalum? Ndiyo. Kamanda Amata alitazama lile faili lililo mbele yake na kuligeuza geuza. Baada ya mazungumzo ya kina, waliagana na Amata akaenda mahali pengine kwa uchunguzi. Breki yake ya kwanza ilikuwa katika kituo cha polisi cha Tazara kulitazama gari lile lililotumika kwa mlipuko ule. Mezani mbele yake alikutana na ASP Majegero. Kuna lolote mmepata kuhusu hii gari iliyobeba mlipuko? Lilikuwa ni swali la Amata kwa ASP Majegero. Hapana, lakini bado tunaendelea na uchunguzi. Ukizingatia gari yenyewe imeungua vibaya, inakuwa ni ngumu kutekeleza hilo kwa wakati. Okay, hebu nilione. Wote wawili walitoka na kuzunguka uani kuiona gari ile. Amata alitazama jinsi ilivyochakaa. Alizunguka na mara akakutana na kile alichokuwa kikitafuta. Kibao cha namba ya gari hilo lililoungua vibaya kwa moto kilikuwa mkononi mwa Amata. Akilitazama, na kwa bahati nzuri namba zake zilikuwa za kugongwa, sio zile za kupuliza.
Amata alisoma namba zile kiurahisi na kuziandika kwenye kijitabu chake kidogo, kisha akaagana na yule askari polisi na kuondoka zake. Breki yake ya pili ilikuwa katika jengo la TRA pale Samora Avenue. Alishuka na kufika mapokezi ambapo aliomba kuonana na yule aliyehitaji kuonana naye huku akiendelea kuperuzi katika mtandao. Kadiri ya namba hii, hiyo ni gari inayomilikiwa na mama mmoja anaitwa Miss Jessica Mdachi. Yule dada alimjibu Amata. Okay, maelezo yake mengine tafadhali. Kamanda Amata aliomba. Yule mwanadada aligeuka kwenye kompyuta na kuchapa karatasi fulani, akarudi na kumpatia Amata. Kila kitu kimeandikwa hapo, alimwambia Amata. Okay, asante sana mrembo. Amata alishukuru. Kuna lingine tafadhali? Yule dada alihoji kama kuna jingine anahitaji msaada nalo. Amata alimtazama yule dada kwa uchu, alivutiwa na kifua chake kilichobeba matiti yaliyojaa vizuri. Hapana, kingine zaidi ya namba yako ya simu kama upo radhi lakini. Amata alitoa ombi jingine la binafsi. Yule mwanadada alimtabasamia Amata kisha akauvuta mkoba wake na kutoa business card na kumpatia. Kisha Amata akaondoka zake. Hatutawaacha hai hata mara moja. Kila tutakapoamua kulipua, tutahakikisha tunaua watu zaidi ya 50. Kosa lenu mnalijua, kuingilia mambo yasiyowahusu, vita ya watu wa magharibi na sisi, ninyi haiwahusu kabisa. Kwa nini mnaingilia? Sasa tunasema kwa sauti moja, tutawaua na tutawaua mpaka mtakapomwachia huru ndugu yetu Jegan Brashan mliyemfunga katika magereza yenu huko Tanzania. Tunawapa siku 7, tunawapa siku 7 mwachie huru. Zikipita bila kutekeleza, mlipuko mwingine utatokea karibu kabisa na pua zenu. Waziri wa Ulinzi Bwana Maige aliizima CD ile iliyokuwa ikitoa ujumbe huo katika luninga kubwa iliyofungwa ofisini kwake. Kisha aligeuka kuwatazama Amata na Madam S pamoja na watu wachache waliokusanyika ofisini hapo baada ya wito wa dharura kutoka kwa waziri huyo. Hii CD imeletwa na Miranda. Ameikuta katika sanduku letu la posta asubuhi hii. Waziri Maige alilieleza lile jopo. Madam S alitoa kitambaa chake na kujifuta jasho, ili hali hakuwa na jasho, ili mradi tu akili yake ilikosa utulivu. Kazi tunayo, tena sio kazi ndogo, Madam S alisema kwa utulivu. Sasa wewe mama ukisema hivyo sisi tutasemaje? Aliuliza mjumbe mwingine aliyekuwa katika kikao hicho. Wote wakabaki kimya kwa muda wakitafakari hili na lile. Lakini hawa ni nani? Al-Qaeda, Al-Shabaab, Boko Haram au ni nani? Alitupa swali mtu mwingine. Mimi na wewe hatujui. Ndio maana niliwaita ili ninyi kama watu wajua usalama wa nchi hii mlipatie ufumbuzi. Waziri Maige alijibu. Ina maana baada ya siku 7 tutegemee mlipuko mwingine, sivyo? Aliuliza mjumbe mwingine. Ndiyo, hiyo ndo maana yake. Hapa hatujui tutapigana na nani na wangapi na wako wapi. Katika medani za kijeshi tunasema adui mbaya ni yule aliye ndani yako. Sasa adui huyu tayari yuko nchini mwetu. Tufanye juu chini kabla ya wiki tuwe tumefanikisha hilo. Madam S alizungumza kwa jazba. Wanataka tumwachie huru Jegan Brashan na wao wasitishe mashambulizi yao. Ninyi mnasemaje? Waziri aliuliza. Dunia itatushangaa sana kwa kufanya hilo. Kumwachia Jegan, hilo siafiki hata kidogo. Tuone kwanza hii wiki moja tutafikia wapi. Madam S alijibu. Kamanda Amata, mbona uko kimya sana? Huna la kuzungumza? Waziri alimuuliza Amata. Jegan Brashan hawezi kuwa huru hata iweje, hata iwe vita ya tatu ya dunia. Mimi Amata TSA namba 1 sitalikubali. Labda itoke maiti yake, lakini si yeye kamili. Alimaliza kwa kauli tata. Amata, unazungumza nini? Tunataka tupate mwafaka wa hili. Waziri Maige alimkaripia kidogo Amata. Kwanza hiyo CD imenipa mwanga. Nataka nianze na Jegan Brashan, kisha hapo nitajua wapi pa kuendelea. Naomba mnipe muda wa siku 5, kisha tuonane tena pamoja. Amata alimaliza kusema. Wote waliafikiana pamoja naye na kupeana kazi mbili tatu, kisha wakatawanyika. Riwaya yetu sasa inatupeleka hadi katika gereza la Ukonga. Jambo afande, Amata alisalimu. Jambo, alijibu askari mmoja aliyekuwa getini akiangalia usalama wa eneo hilo ambalo limehifadhi watu hatari kwa usalama wa taifa hili.
Aliliendea gari la Amata na kuzungumza naye machache, kisha akafunguliwa geti na kuingia. Aliacha ile njia inayoelekea chuo cha maafisa na kukunja kushoto kufuata mlango mkubwa wa gereza hilo. Baada ya mwendo wa kama mita 200 hivi, aliegesha gari yake na kuteremka. Alirekebisha tai yake na kujiweka koti lake vizuri, kisha akaenda mlango ule na kutikisa kichuma fulani. Mara kaje mlango kalikokuwa katikati ya ule mlango mkubwa kakafunguliwa, naye akajichoma ndani. Naweza kuonana na bwana jela? Aliwauliza wale maafisa aliowakuta pale. Bila shaka, nifuate. Kamanda Amata alimfuata yule askari na mara moja wakafika kwa bwana jela. Yule askari akarudi na Amata akabaki pale. Naitwa Amata, alijitambulisha na kutoa kitambulisho chake na kumkabidhi. Ndiyo bwana Amata, karibu sana chuo cha mafunzo. Nikusaidie nini tafadhali? Nahitaji kumwona mfungwa wa kigaidi bwana Jegan Grashan. Nina mazungumzo naye. Bila shaka. Je, una kibali maalum? Maana huyu mfungwa hatakiwi kuonana na mtu yeyote wala kuona mtu yeyote. Nimetumwa na serikali na kitambulisho changu ndio kibali. Amata alijibu kwa mtindo huo. Okay, ngoja nikupe vijana wakupeleke, lakini uwe makini sana tusije kupata lawama. Baada ya dakika 3 hivi, vijana wanne waliovalia sare nadhifu ya magereza wenye maumbo ya kipiganaji hasa, mabegani mwao walikuwa na vile vibaka vya kijani. Amata mara moja alijua wale ni vijana wa kazi, yani KMKGM. Kirefu chake unaweza ukaita kikosi maalum cha kutuliza ghasia magerezani. Jegan Grashan, kijana anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 30 hivi, alitokea kuwa gaidi tishio katika ukanda wa Afrika Mashariki, akiwa anafanya kazi na kundi kubwa linaloendesha shughuli hizo sehemu mbalimbali za dunia. Alipitia mafunzo ya kijeshi huko Pakistan na kuwa mpiganaji hodari, lakini baada ya muda fulani aliasi jeshi na kujiunga na vikundi vinavyoendesha mapinduzi kwa njia ya kigaidi ndani na nje ya Pakistan, mpaka alipojikuta kwenye mtandao mkubwa wa kimataifa wa kutekeleza mauaji mengi sehemu mbalimbali. Ijapokuwa dunia ilikuwa ikimsaka kwa udi na uvumba huko Mashariki ya Kati, kumbe kijana huyu hatari alikuwa ameweka makazi yake Afrika Mashariki katika mji wa Mombasa huko nchini Kenya. Wakati dunia imeanza kumsahau kwa unyama wake, Jegan aliibuka tena mwaka 1998 Tanzania na Kenya, alipopanga milipuko iliyopishana dakika 10 tu. Ule wa Dar es Salaam uliotokea saa 4, na ndipo dunia iliposhtuka na kutambua kuwa mtu huyu bado yupo, asakwe mpaka apatikane. Ilipita miaka kadhaa serikali ya Tanzania ilipomtia mkononi Jegan katika viunga vya mji wa Tanga akiwa mbioni kutorokea ughaibuni. Ndipo serikali ya Tanzania ilipomchukua na kumweka jela katika gereza lenye ulinzi mkali la Ukonga, akiwa anasubiri hatima yake isiyojulikana ni lini ingetimia. Jegan Grashan aliketishwa katika kiti cha chuma huku akiwa amefungwa minyororo madhubuti katika kiti kile. Wale vijana wa KM wa magereza walitakiwa kusubiri nje ya chumba cha mahojiano. Ndani alibaki kamanda Amata na Jegan, wawili tu walioketi kwa kutazamana. Jegan alimtazama Amata kwa jicho la chuki na hasira, lakini Amata alikuwa akimtazama kwa jicho la upendo na ukarimu. Jegan, rafiki zako wametuomba tukuachie huru. Upo tayari? Amata alianza kumuuliza swali la kizushi. Usinifanye mimi ni mtoto. Ninajua leo ni tarehe ngapi na ni nini kimetokea juzi. Jegan alijibu kwa sauti ya kukwaruza. Ah, okay. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya wao kuomba uachiwe huru, sio? Amata aliendelea. Na mtakwisha ninyi vibaraka wa magharibi. Hii vita hamuiwezi kamwe. Wao wanataka mimi niachiwe huru, lakini mimi nimetumwa na Wamarekani. Nina ujumbe wao na wao wanaufahamu. Jegan alijibu huku akimwangalia Amata kwa ghadhabu. Kwa hiyo ujumbe wao uliusafirisha kwa milipuko ya mabomu, sio? Amata, we ni mtoto mdogo sana na jina lako tunalo kati ya watu wanaotakiwa wachinjwe. Amata aliingiwa na hofu kidogo aliposikia mtu huyo akilitaja jina lake tena kwa ufasaha. Niambie ninyi ni nani na mna uhusiano gani na vitendo vya kigaidi vinavyosambaa duniani kote hivi sasa? Usiniambie hujui kitu wewe mwana intelijensia. Hii ni vita kaka. Tunapiga kila walipo adui zetu.
1998 tumepiga pale Dar. Ile ilikuwa ni onyo na ile ilikuwa ni operation maalum. Ilipangwa kaka. Na ile ya Nairobi ilikuwa ni operation kama hiyo. Nakwambia haya yote nikijua wazi hutoyafikisha popote kaka. Kama wewe ni mwanahistoria, kumbuka mlipuko wa bomu uliokuwa tarehe 7 Agosti 1998, ambao ilikuwa ni miaka 8 kamili tangu majeshi ya Marekani yaikalie Saudi Arabia. Una swali jingine? Amata alijikuta ameduaa kwa kuwa mambo yale hakuwahi kuyaunganisha namna hiyo katika kazi zake na wala hakujua kama ana uhusiano mkubwa namna hiyo. Swali langu la msingi ni kuwa nani anayewatuma na kuwafadhili? Kamwe sintokwambia kwa kuwa haitokusaidia, lakini kwa kifupi, mabosi wenu walioko magharibi ndio wanaotutuma. Ilipita takribani saa nzima ya mahojiano kati ya wawili hao. Kamanda Amata alipata majibu mengi sana. Kamanda Amata alipata majibu mengi sana maswali ambayo labda angeyauliza miaka 10 iliyopita, lakini yale aliyoyataka hii leo hakuyapata kabisa kwa wepesi. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya pili ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Julai 7. Tukutane katika sehemu ya tatu tufahamu mwendelezo wa riwaya hii. Hii ni sauti ya PascoTuliano.